Maisha yako katika njia moja aidha nyingine. Omba Mungu kwamba neno ambalo utakapokwenda kulilishwa leo lipate kukaa ndani ya moyo wako. Karibu tuombe. Tunasema asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema kwetu Bwana. Tunasema asante Bwana kwa sababu ya mchana wa leo. Tunasema asante Bwana kwa sababu ya muda kama huu, e Bwana wa majeshi. Tunakwenda kuomba Bwana, mtumishi ambaye atakayesimama mbele hapa, e Bwana, neno ambaye atakwenda kulilisha, e Bwana, lipate kufanya kazi ndani ya maisha yetu, lipate kufanya kazi ndani ya mioyo yetu, lipate kufanya kazi ndani ya kila hatua yetu ya kimaisha.
Get free music on
Kitu cha pili, ukishang'oa itabidi pale upaweke kitu kingine upande. Haleluya! Naona bado hamjanielewa.
Ndiyo.
Mungu ametuleta mahali hapa, ndiko ninataka nikwambie. Mungu ana sababu maalum. Hivi wewe unafikiri wewe unajua lugha kabisa ya kuongea kwa hao watu wa huku na watu wakupeleke Australia, wakupeleke Marekani, wakupeleke Kanada? Una nini wewe utakachokitoa au ulichokitoa wewe hadi wawashawishi migration ya hapa kwamba wakupeleke hapa?
Your love is kind.
No! Lakini kwa sababu Mungu ana makusudi ambayo sisi hatuyafahamu, ndio maana uko mahali hapa.
Your love is patient.
Sasa wewe Mungu amesema kwamba nimekupeleka huko, lakini ukiona kitu ambacho hakiko vizuri wewe ng'oa.
You fill my heart
Haleluya!
with so much peace and joy.
Sasa wakati Mungu anapomwambia Yeremia hivyo, Yeremia alisikia akakubali.
You're amazing.
Haleluya! Tukienda 20, Yeremia chapitre 20, tuone sasa kitu ambacho Yeremia alikifanya kama kituko.
You make my life feel brand new.
Haleluya!
You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh,
Tuone Yeremia ile chapitre 20 verset 7 hadi 8.
7 hadi 8 inasema hivi: Ee Bwana, ndiyo mpaka 8.
excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Ee Bwana, umeniandaa nami nimehandaika.
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu unisadiki,
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
unidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa.
Haleluya.
Amen.
Kabla hatujaenda hapo, pana pengine pazuri ambako niko nataka nikupeleke, ndo tuende hapo. Haleluya.
Amen.
Tuanze ule mstari ile chapitre 20 verset 1 hadi ya pili pale. Verset 1.
1 hadi 2 panasema hivi: basi Pashuri mwana wa Imeri kuhani alikuwa msimamizi mkuu katika nyumba ya Bwana. Alimshika Yeremia alipokuwa akitabiri maneno haya. 2. Ndipo Pashuri akampiga Yeremia nabii, akamtia katika mkatale uliokuwa pale penye lango la juu la Benyamini, lililokuwa katika nyumba ya Bwana.
Jesus, you love me too much, Jesus, you love me too much, oh,
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapo Biblia inatuambia kwamba kwenye hiyo kile kitabu cha 20 cha huyu Yeremia ule mlango wa kwanza hadi wa pili inasema kwamba Yeremia wakati Mungu alipoanza kuzungumza naye akamwambia kwamba Yeremia, uende huku kwa sababu ya kung'oa nini? Yeremia akakubali. Haleluya, ndivyo tulivyosoma. Sasa kufika kwenye huo mstari, Yeremia siku moja akajiangalia kwamba mimi Mungu alisema kwamba niende, amenituma yeye Mungu, kwa hiyo siku moja nitaenda kujaribu kwanza. Yeremia akafika katika kanisa kama hili. Haleluya. Yeremia kitu ambacho alikifanya yeye kufika, akaanza kutabiri.
much, oh,
Yeremia mambo aliyoanza kuyatabiri, alianza kuyatabiri kwa Pashuri.
too much, oh, excess love,
Sema Pashuri. Sema Pashuri. Pashuri ndio aliyekuwa mfalme, kama ni tuseme mchungaji hapo.
your love for me too much,
Haleluya, kwenye hiyo kanisa. Sasa yeye Yeremia akaanza kumtabiria yule Pashuri ambaye alikuwa mkuu
too much, too much, oh, excess love, oh.
Yeremia ni Mungu ambaye amemchagua. Mungu ndiye amemchagua Yeremia. Sasa wakati Yeremia anafika anaanza kusema, wewe mchungaji hivi na hivi, wewe mchungaji hivi na hivi. Yule mchungaji anaangalia, wewe umekuja tu kanisa na unaanza kusema hivi, wewe Yeremia tu. Biblia inasema Pashuri akaanza kumpiga Yeremia pale pale, sio kwa uficho, hakusubiri waumini waondoke ndio aanze kumpiga Yeremia. Alianza kumpiga Yeremia pale pale. Biblia inasema kwamba ukisoma ule mstari wa pili inasema kwamba hakuachia kumpiga tu, akamfunga. Pale alipomfunga, hakumfunga gerezani, no, alimfunga karibu, karibu na mlango, akamweka kwenye chumba. Kile chumba kilikuwa karibu na kwenye mlango. Kwa hiyo kwenye mlango kila mtu ambaye alikuwa akipita alimuona Yeremia, si ndio yule ambaye alikuwa anatabiri yule? Haleluya! Sikiliza nikwambie, kuna watu walioko ambao wewe hauwajui, ambao wewe unawajua, kazi yao wao wanakuangalia unatembeaje. Haleluya! Wengine wako wanaangalia biashara vyako vitatembeaje. Wengine wako kwa sababu ya huduma yako inaendeleaje. Wengine wako kwa sababu ya kuangalia watoto wako wanasemaje. Lakini ninataka nikuambie kuna Mungu ambaye anasema kwamba wewe Yeremia, mimi Mungu ninakuchagua na mimi Mungu ninakutuma, lakini hacha wale wa kusema kwamba tuangalie huduma yako itakwendaje, hacha wale wa kuangalia familia yako itaendaje. Kuna Mungu ambaye anakutendea usipojua. Haleluya. Kuna watu ambao simu zao hazipigi kwa sababu ya kukuuliza unasemaje, huyu mwanamke anaendeleaje. Simu zao wanapiga wakuambie taarifa tu ya ushuhuda. Haleluya. Hawa watu wapo. Wengine hawapendi wewe ufanye huduma unayoifanya. Wengine hawapendi ufanye huduma ambayo unataka kuwafanyia watu wengine waokoke. Wengine hawataki biashara unayoifanya. Watoto ambao wengine ambao kuna watu wengine ambao hawataki uzae watoto unawazaa. Wapo. Haleluya.
Amen.
Hawa watu ndio wanaangalia huduma yako inaendeleaje. Wanaangalia, si ndio yule mwenyewe alikuwa hivi, si ndio yule mwenyewe alikuwa anaimba kwaya hivi, ndio anafanya. Kwa sababu wakisikia mambo fulani amepangwa, inapigwa sasa ma message. Hiyo ndio kazi yao. Haleluya. Yaani hao kitu kingine. Wao ni kuangalia nani ndio ameanguka leo. Ukisikia tumetoka kwenye ibada, hivi ndio ilikuwa Jumapili ya leo, na kapicha kanatuma pale. Hii ndio venyewe Jumapili ya leo imepita hivi. Ina maana yeye hafikiria vingine. Ukiangalia makomenti ndio inajaa sana. Ina maana yeye hafikirii vitu vingine. Haleluya. Usifikiri vitu viko kawaida sana, na ndio maana ninaweza nikakwambia usizoee, labda hichi kitu utakiona ni kiko tofauti. Usizoee kila siku ya Jumapili unashikwa kapicha unatuma hivi ndivyo Jumapili ilivyo. Ukitaka kuwagundua watu wanaokupenda, ukituma hiyo utasikia makomenti pale, na wewe naye anajivuna ukisema huyu kinamchoma. Haleluya. Ukitaka kugundua maadui wabaya, uanze kufanya. Kuna watu ambao hawafikiria kitu kizuri kwako. Kuna watu wengine ambao wameletwa, hata uwafanyie vizuri namna gani, kwao ni vibaya tu. Haleluya. Sasa wale watu walipokuwa wakipita wanamuona, si ndio yule ambaye alikuwa anatabiria mfalme yule, si ndio yule tena yeye amefungwa. Lakini angalia Yeremia, ukisoma ile Yeremia inakuambia kwamba kuna wakati mmoja Yeremia kule alipokuwa gerezani, Yeremia akaanza kumlaumu Mungu. Wewe Mungu, si umeniambia mimi niende hivi, tena ona ninaanza kufungwa. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba wakati huo Yeremia alipokuwa akikaa kwenye gereza, Mungu alikuwa ananyamaza. Haleluya. Unaweza ukafika kwenye viwango kwamba mbona mimi niko hivi? Kwa nini Mungu anakaa kimya? Mungu ana malengo ya kukaa kimya. Anaangalia wewe unafanya nini, anaangalia nini unachokitaka na nini unachokipenda na nini unachokifikiria. Haleluya. Maana Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu akishasema amekuchagua, amekuchagua. Hawezi akageuke nyuma tena akaanza kufikiria vingine. No. Mungu wetu anakufikiria mema tu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anachokitaka. Mungu anataka aangalie moyo wako.
Uko vipi na Mungu wako? Haleluya. Acha nikupe mfano huu. Katika maisha kuna sehemu ambapo tunaposhindwa. Kuna sehemu ambapo ukifikiria unaanza kuona labda ni mbali. Acha nikupe huu mfano. Mungu wakati anapokuweka uwe kama hivyo ulivyo, sijui kama kuna kijana ambaye anaweza kunisaidia kuja mahali hapa, kwa sababu leo ni siku ya sisi vijana. Kuna kijana ambaye anaweza kuja hapa, niwape mfano wa mtihani ambao Mungu anatupatia. Mungu wakati anapokuweka uwe kama hivyo ulivyo, usifikiri ni wewe kutaka. Kuna wengine ambao wanatamani wawe kama hivyo ulivyo. Haleluya. Sasa Mungu wakati anaposema, anapomwambia Yeremia nilikutakasa, Mungu anajua ni wapi alipomtoa Yeremia na wapi Yeremia iko na wapi Yeremia anakoenda. Haleluya. Sasa ninaomba huyu ndugu ili muelewe maisha yetu wapi tunaposhindwa, musikie kwenye huu mfano. Ndugu yangu nilikuwa naomba ukae pale. Sasa Mungu wakati anapokuchagua anakupa mtihani fulani, na hapo ndipo sisi Wakristo tunaposhindwa. Haleluya. Wakati Mungu anakuchagua anasema kwamba mimi nimekupeleka, mfano nimekupeleka Marekani. Mungu ana malengo na ana shabaha ya kukuleta Marekani. Mungu anatoka anakaa hapa, anakaa mfano huyu ndugu yangu hapa. Sasa wewe uko huku, uko mbali sana, sio kwamba uko mbali na Mungu. Kuna kitu ambacho upo distance na malengo yako. Ina maana kile ambacho Mungu amekuitia hapa Marekani wewe haukijui. Haleluya. Lakini anayejua ni Mungu. Haleluya. Sasa wakati unapokuja, Mungu anasema kwamba mimi nimekupeleka Marekani. Sasa na ndio maana utaona wakati ulipokuwa kule Afrika unaota kwamba nimefika Marekani, si ndio? Lakini hautaota kwamba utapanda ndege, ukishatoka kwenye ndege utaingia airport, ukishatoka airport utakula au hautakula vile vyakula vya mule mwavyo. Ulishaona mtu mwenyewe anaota hivyo? Unaota uko hapo, unaota tu uko Marekani, uko Marekani. Ina maana hapa katikati kuna vitu vingine ambavyo hautaviona kwenye ndoto yako. Haleluya. Sasa Mungu anakaa, ina maana Mungu anakaa kwenye destination yako. Mungu anasubiri, anaweka, yeye anajua destination yako. Sasa wakati unapokuja wewe, mfano umekuja Marekani, umekaa, haujui destination, unaanza kwenda. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba wewe Yeremia usiogope. Yeye Mungu anaanza kumuita Yeremia, anaanza kukuita wewe, wewe Yeremia njoo. Lakini hapa katikati hapa kuna vitu vingi ni lazima nivipitie. Kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Sasa wakati unapokuwa unaanza safari, safari yako ndivyo vitu unavyokumbana navyo. Haleluya. Sasa hivi vitu unavyokumbana navyo, kuna mtu anayekubembeleza kwa sauti ya upole anakuambia usiogope. Lakini unapokwenda unaona vitu ambavyo vinakuvutia. Umefika Marekani, kuna vitu ambavyo vinakuvutia hapa. Ukiona mtu ambaye anakatakata pantalo hivi, unasema hii ndio mavazi ya hapa, unaenda. Wakati unapoona kwamba kijana, ili kuishi vizuri hapa uweke nywele madredi, lakini kuna mtu ambaye anakuambia hapa, anakuambia kwenye sauti nyingine, mbona unakwenda hivyo, usiogope. Sio anakuambia usiogope usifanye hivyo. Usiogope usitoke kwenye line. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Wakati unapokuja unakwenda, Mungu hawezi akatake mtu anayetembea hivi. No. Mguu mmoja huku, mwingine mguu mmoja huku. Anakuambia utembee kwenye line. Sasa kwenye hii line hii ndio mambo unayokumbana nayo. Anakuambia usiogope. Wakati kuna vitu vingine ambavyo unavyokumbana navyo na kupeleka uende, lakini ingine sauti inakwambia mbona umekwenda hivyo, mbona umekwenda hivyo, mbona unakwenda hivyo, mbona wewe haukuwa Siku moja anaingia kwenye line. Lakini kwa sababu hapa njiani kuna vitu vingi, madre anaona mwenzake anasuka madre na yeye tena kuna sauti nyingine inamwambia, no kijana, mbona umepoteza njia? Mimi ninajua mimi ninapokupeleka. Haleluya. Tena unaingia kwenye line. Ili ufikie hapa kwenye Mungu aliko, ni lazima hapa katikati upitie vitu vingi sana. Lakini hivi vitu ili uvifaulu ni lazima unyamaze. Haleluya. Hapa katikati, hapa katikati. Na ndio maana acha nikwambie habari zingine katika Biblia. Kuna ndugu ambaye anaitwa Yusufu. Si mnajua habari za Yusufu? Biblia inasema kwamba ukisoma ile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37 kwanza ule mstari wa 8. Tunaweza tukasome kidogo watu waelewe. Mwanzo 37 mstari wa 8.
Biblia inasema hivi: ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto zake na kwa maono yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu alipomchagua Yusufu, wakati Mungu alipompa njia ya kuota ndoto, wandugu zake wakaanza kumchukia. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Lakini Yusufu akaanza kuota ndoto. Kuna siku moja ukisoma Biblia vizuri, kuna siku moja Yusufu akaota ndoto. Baba yake aliyemzaa Yusufu akaanza kusema, Yusufu, kaa kimya. Ina maana wewe Yusufu, sisi mama, mimi mama yako na baba yako tutakupigia magoti wewe Yusufu, usiseme hiyo ndoto. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba wandugu zake kufuatana na ndoto ambazo yeye Yusufu alikuwa akiziota, wakaanza kujiuliza maswali. Ina maana sisi hivi tutakuwa tunakupigia magoti wewe mdogo wetu. Haleluya. Tukisoma ile tusome hapo hapo 37 tuone tatizo ilikuwa nini. 37 ule mlango wa 20.
Inasema hivi: haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla.
Kwanza hapo hapo. Biblia ikasema kwamba siku moja wakaamua kwamba huyu Yusufu amezidi na ndoto zake. Kwa hiyo tuende tukamuua, tumtupe kwenye birika, tuende tukaseme kwamba mnyama amemkula. Ukisikia hilo neno hapo ulikuwa mtihani wa ndugu zake na Yusufu. Wanamwambia Yusufu, wanaongea kwamba waende kumtupa. Lengo ni nini? Wakienda kunyumba, kwa sababu baba yake ya Yusufu alikuwa anampenda sana Yusufu. Baba yake atauliza, mumeacha ndugu yenu wapi? Sasa wataonyesha ile damu, wakasema kwamba no, wana tatizo na familia yako, wana tatizo na nchi yako, hawako na tatizo na wewe. Unaweza ukaona wamekuchukia, no, wako wanaona kitu ambacho kilichoko mbele yako, ndio maana watu wanakuchukia. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu mwingine anaweza akaone kwamba huyu mtu huko mbele anaenda kufanikiwa. Kwa hiyo acha tufanye hivi ili asiende mbele. Haleluya. Nataka nikuambie usiogope. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiogope. Kuna mtu anayekutakia mema. Wandugu zake wakaanza kumchukia, wakaanza kumchukia. Kumbe tatizo hawakuwa wanamchukia Yusufu, walikuwa wanachukia ndoto za Yusufu, ina maana maono ya Yusufu. Haleluya. Lakini Biblia inasema hapo Yusufu alikuwa mjasiri. Yusufu kwa nini? Alikuwa mwanaume na ndugu zake wanaume. Kwa nini wasigombane siku moja? Haleluya. Yusufu akapelekwa akawa ni biashara. Yusufu akakubali.
Mlisikia Biblia inasema wakampeleka hivi, Yusufu akakataa, sitaenda huko mimi. Mlisikia hivi? Popote pale ambapo wandugu zake walimpeleka, Yusufu alikubaliana nao akakwenda. Kwa nini akubali? Kwa sababu Yusufu aliona kitu ambacho kipo ndani yake, aliona mbele. Haleluya! Na ndio maana hakuogopa, akanyenyekea. Alijua hata hawa wananipeleka vipi, lakini mimi ninajua ni wapi ninakokwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka Mungu akuinue, ukitaka kuona Mungu anataka nini katika maisha yako, cha kwanza unyenyekee. Haleluya. Ni lazima unyenyekee za Bwana ili uone nini Mungu anachokitaka katika maisha yako. Yusufu alikuwa na uwezo wa kupigana nao hata mangumi apigane nao, lakini Biblia haijasema hivyo. Yusufu alijua ninakwenda wapi. Yusufu alijua vision yake ni nini. Yusufu alijua leo niko hapa, lakini ninajua kesho sitakuwa hapa. Haleluya. Ndio sababu ya Mungu kukuleta mahali hapa. Mungu ana sababu maalum. Mungu haja kuleta hapa kwa sababu ucheze, no. Mungu ana kitu ambacho amekuleta mahali hapa. Unaweza ukawa ukae chini muombe Mungu, umwambie Mungu, nimekuja hapa kwa nini? Haleluya. Usijichanganye ndugu zangu. Ni lazima utulie ili uone mkono wa Bwana. Haleluya. Ni lazima utulie ndugu yangu. Ukitulia utaona ni wapi unakokwenda. Ni lazima tuangalie maisha yetu jinsi yalivyokuwa na yako sasa hivi, na ukikaa vizuri na Mungu wako utakwenda wapi? Kwa sababu sio kila mtu ambaye anataka wewe uwe mahali hapa. Haleluya. Kuna wengine wakikaa chini hawakuombei kwamba huyu mtu afanikiwe, no. Wanasema hata akwende huku tutaona atakuaje, hata akae hivyo tutaona kama atafanikiwa. Wengine hawako kwa sababu ya kukupelekea mahabari mazuri, wanakupelekea mahabari ya kukukejeli, ya kukutusi. Usifikiri kwamba wanakupenda wote, no. Wengine wanaona mbali utakapokwenda, wengine wanaona vision yako utakwenda mbali, na ndio maana wanaleta hizo habari, kwa sababu siku moja na wewe useme kwamba tutapigana sasa. Haleluya. Sasa ukisema tutapigana, unaharibu mission ya Mungu. Mungu anasema wewe nyamaza, usiogope. Haleluya. Wewe endelea kupambana tu, endelea kupambana tu, endelea kupambana. Kuna mtu ambaye anakufikiria, ambaye ni Mungu pekee. Haleluya. Naomba tusimame mbele za Bwana. Ninaamini kwamba kuna kitu ambacho unaona hapa, hichi kitu hakiendi. Unaona hapa ninaweza nikakwama, hapa niliko hapa ninaona hii ni kama jaribu kwangu. Inaweza ikawa ni ya familia yako, inaweza ikawa ni ya watoto wako. Unasema hapa ninaweza nikakosea Mungu, nikakosea kwenda kwa Mungu nikienda vizuri. Unaweza nikakosea kwenye line, ili urudie kwenye line. Ninataka leo umwambie Mungu, ona hiki nilicho nacho, ona hii ni kama jaribu kwangu. Mungu, ninaomba hapa unipe moyo wa ujasiri, ili Bwana nisiogope, kwa sababu nikiogopa anguka. Haleluya. Mahali hapa tuliko ni mahali pagumu sana. Sio wote unaowajua na wote unaosalimiana nao wanakupenda, no. Sio wote wanaokuombea mema. Lakini kitu cha msingi, usiogope. Kuna mtu ambaye anakuwazia mema. Kuna Mungu aliyekuleta mahali hapa, anajua ni wapi anakupeleka. Ninataka tutamwambia Mungu, tutaimba chorus, alafu kila mtu ataomba Mungu. Atamwambia Mungu, Mungu ninaomba unitie nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni
Ile kutuhifadhi katika mawazo matakatifu. Tunaomba.
Asante Yesu Kristo kwa juhudi zako. E Bwana wetu, tunaomba Bwana, ninaomba utubariki tunapokuabudu. E Bwana, ninaomba uwafinyange tunapokuabudu. Angalia familia zao, angalia nchi yao, angalia kazi wanazozifanya, angalia biashara wanazozifanya. E Yesu, ninaomba wasiogope. Wewe Mungu ni mwaminifu, upo pamoja nasi, upo pamoja nasi e Jehova. Ninaomba e Mungu ututie nguvu. Bwana, ninaomba utusaidie, maana bila wewe hatuwezi. Mahali hapa sisi tulipo, e Bwana, sisi hatupafahamu. Tunaomba Bwana ututie nguvu ili tuendelee kuishi maisha ya utakatifu, ili tuendelee kuishi maisha ya kukuogopa wewe Mungu, ili tuishi.